Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika elimu zetu na katika kazi zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa kukutana na kuzungumza mambo mbalimbali walau kwa dakika 5 mpaka 10. Leo tutakuwa na mwendelezo wa kumalizia historia, sera za maeneo ya Maka, ambapo jana tulizungumzia maeneo ya karibu sana na Maka. Leo tunatoka nje ya Maka kidogo. Katika eneo la kwanza ambayo leo tutalizungumza ni pale ambapo tulipoanza ibada ya hija. Mahujaji wanapoanza ibada ya hija, kituo chao cha kwanza wanapotoka katika mji wa Maka ni kuenda katika viwanja vya Mina. Kipi kinachotupeleka hapa? Ni kuna historia gani mahali hapa? Pakoje hapa? Viwanja vya Mina viko takriban kilomita kama 12 mpaka 13 kutoka katika mji wa Maka. Yako mambo mawili muhimu ambayo tunatakiwa tuyajue katika eneo hili. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokuwa na mtoto wake Ismail, baada ya kuwa ametoka na mtoto wake anakwenda naye katika msafara ule ambao aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda naye, hapa ndipo mahali ambapo alipumzika. Hapa ni mahali ambapo walipumzika baada ya safari yao ndefu, akiwa yeye na mama yake, mahali ambapo ndio kabla ya kwenda kuzuka mji wa Maka. Hapa ndipo mahali ambapo walipumzika, na hapa ndipo mahali ambapo Nabillahi Ibrahim alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hawa familia yangu na waacha katika jangwa ambalo halina chakula, halina watu, wasaidie, wasimamie, watilie baraka katika maisha yao na wajalie katika wenye kusimamisha swala zao. Lakini pia ni katika eneo ambalo alipumzika pale alipokuwa yeye na mtoto wake wako katika msafara wa kwenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumchinja mtoto wake. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo walipumzika kabla ya kuendelea na safari yao. Kwa hivyo hapa asili yake ni mahali ambapo mtu anapumzika katika kutekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hali kadhalika, wakati watu walipotoka Maka, hiki ndio kilikuwa kituo chao cha kwanza cha mapumziko, na ndicho kituo kikubwa kilichokuwa na mafunzo ya hija kwa maswahaba. Karibia ibada yote ya hija Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameifundisha akiwa eneo hili la Mina. Lakini tukitoka katika viwanja hivi vya Mina tunaenda katika viwanja vya Arafa, ambapo napo kutoka Mina kuelekea Arafa kuna takriban kilomita kama 10, 11, ambapo ukitoka katika mji wa Maka mpaka katika viwanja vya Arafa unatembea takriban kilomita 20, 21, 22 hakadha. Uwanja huu wa Arafa kama ambavyo jina lake unaitwa Arafa, maana yake ni kufahamiana, kufahamu. Arafa ndiyo maana yake. Hapa pana historia nyingi tu, lakini itoshe kuwepo kwa historia moja muhimu kwetu sisi. Hapa ndiyo makutano ya baba yetu Nabillahi Adam alayhi salam pamoja na mke wake Hawa, baada ya kutolewa katika pepo akaletwa duniani. Walipoteremshwa katika dunia, hawa watu waliteremka katika maeneo mbalimbali, kila mmoja alishushwa upande wake, wakahangaika kwa miaka mingi sana kutafutana. Hapa ndio ilikuwa pale penye ule mlima.
Pale penye ule mlima ambao inaitwa Jabal Rahma. Ukiwa katika Arafa pale utaona kuna kimlima kidogo ambacho kimewekwa mnara mweupe juu, inaitwa Jabal Rahma. Pale ndio yalikuwa makutano. Nabillahi Adam alikuwa pale juu akiangaza, akamuona mke wake yule kule. Hii inatufundisha mapenzi, mimi na wewe. Usiwe tu kwamba wewe utapotelewa na mke wako katika njia zozote. Hii inatuonyesha kupotea, kwa maana hawaonani. Lakini leo dunia yetu, wake zetu wanapotea katika tabia, katika dini, na sisi tunakuwa hatuwatafuti katika kuwarudisha katika maeneo yao. Kwa hiyo hii ndio kifupi cha maelezo ya sehemu hii ya Arafa. Zipo historia nyingi, ikiwemo watu wa Nabillahi Nuhu walipokuwa wameokolewa katika jahazi lile, inasemekana pia hapa ndio ilikuwa mwishilio wa safari yao, na mengine na mengine na mengine. Sehemu hii ya Arafa ndio sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka na kupokelea dua za watu na kutoa msamaha, na pia ni eneo kama lilivyo jina la Arafa. Tunatakiwa tukiwa katika eneo hili tujuane na wenzetu, uzungumze na wenzako, fahamiane nao katika mambo mbalimbali. Lakini ukitoka katika kiwanja hiki cha Arafa unaelekea katika kiwanja cha Muzdalifa. Muzdalifa ni eneo ambalo limeshikana shikana na Mina. Baada ya Mina ndio inakuja Muzdalifa. Kwa hiyo Muzdalifa na Mina umbali wake hautofautiani sana, ni baina ya kilomita 14 15 kutoka Maka kuja Muzdalifa, ni karibu sana, sio mbali. Eneo la Muzdalifa katika moja ya historia yake kubwa ni wale ashabul fil, watu wa tembo, watu wa ndovu, wale ambao walitaka kwenda kuvunja Alkaaba. Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza watu hao katika Suratul Fil. Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia mawe hawa kutoka motoni, wakapigwa na vijiwe hawa na ndege mpaka wakageuzwa kama majani yaliyodonwa donwa na wadudu. Sasa Muzdalifa ndio eneo ambalo hawa waliangamizwa, na ndio maana ukaona Allah subhanahu wa ta'ala katika eneo hili ametuhimiza sana tufanye sana istighfar, ametuhimiza sana sisi tuwe tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotutahadharisha tukienda kutembea katika maeneo ambayo watu wamegharikishwa, wameangamizwa, basi tufanye sana istighfar katika maeneo haya. Lakini ukitoka katika eneo hili kuna eneo la Jamarat, pale ambapo tunaenda kupiga vijiwe. Eneo lile nalo lina historia yake. Historia yake wakati Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokuwa yeye katika safari na mtoto wake kwa ajili ya kwenda kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumchinja mtoto wake baada ya kuota katika ndoto. Akamuuliza mwanaye, bwana, mimi nimeota na kuchinja, unaonaje jambo hili? Mtoto wake Nabillahi Ismaili alayhi salam akamwambia, fanya uliloamrishwa, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri. Kwa hiyo alipokuwa katika safari hii, ina mafundisho makubwa inayotufundisha sisi, mimi na wewe. Tunaambiwa kuchinja kondoo na mbuzi, tunakuwa wagumu wa kutoa mali zetu, lakini huyu aliambiwa akachinje mwanawe na alikuwa tayari kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyoeleza katika Qur'ani, akafidiwa Nabillahi Ismail kwa kuletwa kondoo kutoka peponi, na ndio mimi na wewe leo tukawa tunachinja katika wakati wa udhiya. Sasa alipokuwa anapita katika eneo hili, shetani alijigeuza katika sura mbalimbali za kibinadamu, akawa anamwambia, wewe unaoteshwa ndoto na shetani za ajabu za umchinje mwanao. Vipi bwana, wewe unakubali kumchinja mwanao bwana? Vipi, achana na hizi ndoto. Nabillahi Ibrahim akawa anachukua vijiwe anamtupia, akijua kwamba huyu ni shetani. Mbele yake tena yule akaona haitoshi, akamfuata na mke wake Nabillahi Ibrahim, Mama Hajara, usikubali, huyu anakwenda kumchinja mwanao, umemlea kwa tabu, huyu alikutupia huyu, leo anakwenda kumchinja. Akawa anapigwa vijiwe na Nabillahi Ibrahim anampiga. Mbele tena akamfuata Ismaili mwenyewe, huyu baba alikutupa siku zote, huyu leo anataka kwenda kukuchinja, usikubali mambo haya. Akapigwa tena vijiwe. Kwa hiyo pale tunapopiga vijiwe ni ishara tu ya kutekeleza ile maamrisho tuliyopewa, lakini kama nilivyosema wakati wa nyuma, tusiende pale kwa mbio, kwa vishindo, kwa hivi kwa hivi, hapana. Lakini eneo hili pia la Mina na Jamarati ndilo eneo ambalo Lilipatikana mazungumzo ya ukombozi wa Uislamu. Ndipo mahali ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikutana na watu wa Madina na wakamkaribisha katika mji wake na wakamwahidi kumpokea na kuwa pamoja na yeye. Haya ni machache katika yale tuliyozungumza katika historia ya mji wa Maka na vitongoji vyake. Inshallah, Allah akituwezesha, tutaendeleza darasa hili la kuzungumzia historia mbalimbali katika miji mitukufu ya Maka na Madina ili watu wafahamu yaliyotokea katika Uislamu wao. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie wale ambao wamefika katika ibada ya hija, na Allah atujalie mimi na wewe tuwe wenye kwenda mara kwa mara. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.